Hii ni wiki ya huduma kwa wateja. Tumepata nafasi ya kuweza kutembelea na kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara katika mtaa wa Tandala kuweza kufahamu je, huduma ambazo wanazitoa wateja wanaridhika nazo, lakini masuala ya bei yakoje? Basi
Naitwa Deus Tawe. Nilikuja hapa kupata huduma ya mchanga pamoja na sementi.
Na umezionaje huduma za mahali hapa mara baada ya kufika? Je, umehudumiwa kwa muda mwafaka ama imekuchukua muda mrefu kuweza kupata huduma?
Nimehudumia vizuri tu, nimehudumiwa muda mwafaka, safi tu, bei zake ni bei nzuri tu. Nimeridhika nazo.
Kufahamu kaka, habari za leo?
Salama salama kabisa.
Jina lako ni nani na tungeweza kufahamu kwamba umejisikiaje kuona wateja wamefika na anasema huduma wamepata kwa wakati mwafaka?
Ni Virugu Hardware, ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa bora vya maji, pia tunatoa huduma ya ufundi. Ndio.
Na tunapozungumzia wiki ya huduma kwa wateja, kuangazia bidhaa, masuala ya bei, huduma, lugha nzuri kwa wateja, wewe umejipangaje hili ili mteja anapofika hapa apate kurejea tena kesho?
Mi nadhani kauli mbiu ya Virugu Hardware ni kwamba tunajali muda, uhakika wa bidhaa. Kwa hiyo hata kwa ile bidhaa ambayo hatuna huwa tunahakikisha mteja tunamletea kwa muda sahihi. Hata kama bidhaa haipo, tunaweza tukaangalia namna ya kuwasiliana na wenzetu ili tu mteja apate huduma kwa wakati. Pia akishapata huduma kwa wakati, ana uwezo wa kuwahi kurudi na kuja tena siku nyingine.
Kipi ambacho najifunza kwa wateja hasa kwenye huduma, labda tunaposema wiki ya huduma kwa wateja, na ungetamani kwamba mteja akiondoka aweze kurejea tena kupata huduma kwako?
Wateja wengi kwa sasa ni kauli na bei. Kauli, ukiwa na kauli nzuri, wateja wapo. Kama hivi tunaweza kuwahudumia, wanakuja wanaondoka.
Actually hakuna changamoto zaidi, kwa sababu saizi ni huduma kama zimerahisishwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu saizi wasajili laini tupo wengi mtaani, tunawafikia 360. Tupo mtaani kwa ajili ya kutoa hizo huduma za usajili laini na kuwaelimisha ni jinsi gani wa kutumia laini zao wakiwa pale pale mazingira yao ambao mfano amesajili laini leo, namna hata upatikanaji wa vocha na kadhalika. Mteja na saizi tunampeleka katika mfumo ya kidijitali zaidi, kwamba unaweza kununua vocha kupitia M-Pesa, unaweza kununua vocha kupitia kama wewe umejiunga na benki ukavuta kutoka kwenye benki na kwenda kwenye simu yako na ukapata vocha, na mwisho wa siku ukarahisisha mawasiliano.
Na zamani tulishazoea kwamba lazima utumie vocha za kukwangua, vocha za kukwangua. Labda hii kwa nini imetransform kutoka kwenye mfumo wa kidigitali ki analog kwenda kidigitali? Faida ziko wapi hapa?
Faida zipo nyingi. Faida kuu ambayo ya kutoka kwenye nani kwanza katika nani kukabiliana na uchafuzi wa mazingira. Hii imefanya namna nyingi kufanya nani za kidijitali. Nani ndio maana nani kuwahusisha wateja sana kupitia M-Pesa. Kujinunulia vocha kifurushi chochote anachokitaka, na katika kujiunga vifurushi kuna option, anaweza akatumia vocha ya kawaida ambayo ni salio la kawaida kama ameipata mahala au ameipata kwa kurusha kwa wale wenye vocha rusha, au anaweza kaa amna hela yake iko kwenye M-Pesa na akanunua nani kifurushi kupitia nani yake M-Pesa.
Kama ambavyo tumesema tunaendelea kuzungumza na wafanyabiashara. Sasa tuende tukatembelee moja ya ofisi hapa. Wacha na mimi kwanza leo nikae kwenye kiti kirefu, sijajua anasema kifupi, alafu tuweze kuzungumza naye.
Jina langu naitwa Aida Patrick Mdenye.
Ndio. Na wiki hii ni wiki ya huduma kwa wateja. Tungependa kufahamu kama wewe mfanyabiashara unafanya nini kuhakikisha kwamba wateja wanapata huduma safi na wanapata kwa wakati tunapoadhimisha wiki hii ya huduma kwa wateja.
Wateja wangu wanapata huduma kwa wakati, kana kwamba wanaweza wakawa mtu amepiga simu yuko Masisiwe, niletee soda aina hii na hii na hii, hata boksi mbili, namchukulia boda nampelekea kwa wakati, ili na kesho aweze kuja hapa asihame.
Wateja wanapenda nini hasa? Ukizingatia ili mteja arudi tena, huwa anapenda afanyiwe nini?
Hasa kauli cha kwanza. Ukiwa na kauli nzuri mteja hawezi akakuhama, hata kama anasema huyu anauza bei kubwa, lakini akiangalia kauli hawezi kuhama. Na kingine kujitahidi kuwa na mali ambazo zinamfanya mteja asiweze kuhama, lakini ukiwa unajitahidi kuweka hizo huduma lazima wateja hawezi kuhama.
Kipi ndio ambacho unaona wateja wakati mwingine wanakera?
Wakati mwingine wanakera ambapo wanasema nipatie mzigo, nitumie boda, hela anarudi nazo. Mwisho wa siku nashangaa umeita boda imepeleka mzigo inarudi bila hela. Hiyo ni kero kubwa sana. Wateja kwenye uaminifu wanakuwa wanaleta changamoto. Mpaka inafikia stage unamwambia mteja alete hela ndio nikutumie bodaboda. Ndio kero kubwa.
Kama wafanyabiashara kwenye huduma ya wiki ya huduma kwa wateja, ningependa kufahamu labda uaminifu huu wa kuaminiana umekuwa unakuwa kwa kiasi gani? Mtu yuko mbali, mnaongea kwa simu na nini, mawasiliano hayo, na unaona kuna faida gani hasa ya kuaminiana, hata kama hajaleta hela, lakini unamruhusu kwamba mzigo huu hapa?
Faida iliyopo kwa sababu gani? Hata kama amepiga simu umempelekea mzigo, hela hajaleta, ila unajua kusema kama lazima tufanye nini, ataleta, na wewe utapata kafaida kako, na yeye atapata kuuza apate kafaida.